Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mjadala mkuu wa mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa waanza leo kutokea ukumbi wa Baraza Kuu New York, Marekani na mtandaoni. Maraisi wazungumza. Mkimbizi kutoka DR Congo asema bila Umoja wa Mataifa mimi ningalishakufa. Asema asante Umoja wa Mataifa. Na leo basi mashinani tutakwenda nchini Tanzania kusikia mkakati wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini humo baada ya shirika hilo na Umoja wa Mataifa kutimiza miaka 75 mwaka huu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Na habari kubwa hii leo ni kwamba mjadala mkuu wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 75 leo umefungua pazia rasmi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani na mtandaoni, ukiwaleta pamoja nchi zote wanachama wa umoja huo 193.
The General Assembly will now turn to agenda item 8, entitled General Debate.
Akifungua mjadala huo basi, Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir amesema, namnukuu, naomba nchi zote wanachama kutoa ushirikiano na mshikamano kwa chombo hiki na kuwa wabunifu ili kuhakikisha kinaendelea kutimiza wajibu wake na kuwa na umuhimu sasa na kwa vizazi vijavyo, na kuhakikisha kwamba hakuna anayesalia nyuma.
I will deliver a statement as the President of the General Assembly from In this regard, I urge member states to be cooperative and to devise solutions that enable this body to function and remain relevant within the bounds of the Charter rules.
Lazima kuongeza juhudi katika kila lengo la SDGs na kukabili kwa pamoja janga la COVID-19. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, hotuba yake basi imejikita katika mambo makuu matano: janga la COVID-19, vita na athari zake za kibinadamu, malengo ya maendeleo endelevu SDGs, miaka 75 ya Umoja wa Mataifa na changamoto inayotishia mustakabali wa dunia ya mabadiliko ya tabia nchi. Amesema changamoto kubwa za dunia hii haziwezi kutatuliwa na mtu mmoja, bali kwa mshikamano wa kimataifa, kwa kuwa
For the first time in 30 years,
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30, umaskini unaongezeka, viashiria vya maendeleo ya binadamu vinashuka.
indicators are declining. We are clearly off track in achieving the Sustainable Development
Tunakwenda kombo katika ufikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Wakati huo huo, juhudi za kukomesha utengenezaji wa silaha za nuklia zinakwenda mrama na tunashindwa kuchukua hatua katika maeneo kunakoibuka hatari, hususan kwenye mitandao.
Meanwhile, nuclear non-proliferation efforts are slipping away. We are failing to act in areas of emerging danger, particularly cyberspace.
Watu wanaumia, sayari yetu inateketea, dunia yetu ina haha, ina shinikizo na inataka uongozi wa kweli na hatua.
People is burning. Our world is struggling, stressed, seeking real leadership and action.
katika janga la korona, amesema hakuna aliye salama hadi kila mtu atakapokuwa salama. Ametoa mapendekezo haya kwa nchi wanachama.
To overcome today's fragilities and challenges, we need more international cooperation, not less.
Kuzikabili changamoto hizi tunahitaji ushirikiano zaidi wa kimataifa na si upungufu.
Strengthen multilateral institutions, not a retreat from them.
Tunahitaji kuimarisha taasisi za kimataifa na sio kujitenga nazo, na tunahitaji uongozi bora wa kimataifa na sio vurugu kwa kila mtu.
Better global governance, not a chaotic global governance, not a chaotic free-for-all.
Kama ilivyo ada ya kila mwaka katika mjadala wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa, Brazil huzungumza ya kwanza. Na leo akihutubia mjadala huo kwa njia ya video, Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amemulika janga la COVID-19 akisema kuwa anasema, mwanzoni kabisa nilionya kuwa tuna matatizo mawili ya kutatua Brazil, COVID-19 na ukosefu wa ajira, na kwamba matatizo yote hayo mawili yanapaswa kushughulikiwa kwa pamoja kwa kiwango sawia cha uwajibikaji.
Desde o princípio, alertei de meu país que tínhamos dois problemas para resolver: o vírus e o desemprego, e que ambos deveriam ser tratados simultaneamente, com a mesma responsabilidade.
Hatua zote za kutochangamana zilizingatiwa katika majimbo yote 27 ya Brazil.
Por decisão judicial, todas as medidas de isolamento e restrições de liberdade foram delegadas a cada um dos 27 governadores das unidades da federação.
Hata hivyo, Rais Bolsonaro amerushia lawama vyombo vya habari kwa kile alichodai kuwa vilijenga hofu kwa wananchi, lakini serikali yake ilisimama kidete na kuhakikisha kwamba rasilimali zinazohitajika na misaada inafikia wananchi katika kukabiliana na COVID-19 na ukosefu wa ajira. Rais wa Marekani Donald Trump akiwa wa pili kuhutubia kwa njia ya video na ambaye safari hii hotuba yake haikuzidi dakika 8, ameeleza namna Marekani ilivyofanya jitihada za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 ndani ya taifa lao, na kuhusu chanjo dhidi ya virusi vya korona amesema.
Thanks to our efforts, 3 vaccines are in the final stage of clinical trials.
Shukrani kwa juhudi zetu, chanjo tatu ziko katika hatua za mwisho za majaribio.
We are mass producing them in advance so they can be delivered immediately upon arrival.
Tunazizalisha nyingi kusudi zisambazwe zitakapowasili.
We will distribute a vaccine.
Tutasambaza chanjo, tutavishinda virusi, tutamaliza janga na tutaingia katika enzi mpya ya mafanikio, ushirikiano na amani isiyokuwa ya kawaida.
Defeat the virus. We will end the pandemic, and we will enter a new era of unprecedented prosperity, cooperation, and peace.
Naam, basi kando ya mjadala mkuu wa sasa, Umoja wa Mataifa ukitimiza miaka 75, wakazi wa sayari ya dunia kutoka nchi maskini hadi tajiri, wanawake hadi wanaume, vijana hadi watoto, wametoa maoni yao kuhusu Umoja wa Mataifa wa utakao, ikiwa ni matokeo ya utafiti uliofanyika kuanzia mwezi Januari mwaka huu kufuatia wito wa Katibu Mkuu Antonio Guterres. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Wakazi hao zaidi ya milioni 1 kutoka nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa waliulizwa kuhusu matumaini na hofu juu ya mustakabali wao na vipaumbele vyao kwa ushirikiano wa kimataifa, hususan Umoja wa Mataifa ufanye nini ili uweze kuleta mabadiliko chanya na endelevu. Kipaumbele cha kwanza ni huduma bora za msingi, hasa za afya, elimu na maji, ikizingatiwa kuwa dunia sasa imegubikwa na janga la ugonjwa wa korona, washiriki wakiamini kuwa huduma hizo ni jawabu dhidi ya virusi hivyo. Mshiriki mmoja kutoka Mexico amenukuliwa akisema kuwa virusi vimechukua ajira, michangamano, elimu na amani. Hofu iko kila mahali na watu wanashindwa kuchukua hatua ipasavyo kukabili hofu hiyo. Asilimia 87 wanaamini kwenye ushirikiano wa kimataifa ikiwa ndio kipaumbele cha pili, huku hatua za tabia nchi, kuongezeka kwa umaskini, ufisadi serikalini, ghasia kwenye jamii na ukosefu wa ajira vikichukua nafasi ya tatu katika kutia hofu washiriki katika mchango wa Umoja Mataifa. Jambo la nne ni mchango wa Umoja Mataifa, ambapo asilimia 60 wanaona kuwa chombo hicho kimefanya dunia kuwa pahala bora zaidi, ili hali asilimia 74 wanaona Umoja Mataifa utakuwa muhimu iwapo utaweza kushughulikia changamoto za dunia kiufanisi zaidi. Hata hivyo, nusu ya washiriki wa utafiti huo wanasema kuwa bado hawafahamu vya kutosha kuhusu Umoja wa Mataifa na wanaona uko mbali na maisha yao. Idadi kubwa wamependekeza kuanzishwa kwa baraza la vijana la kushauri maafisa waandamizi wa Umoja wa Mataifa. Kuhusu imani na siku zijazo, wakazi wa nchi zinazoendelea ikiwemo Afrika wana matumaini zaidi kuliko wale wa Ulaya na Amerika ya Kaskazini. Dodoso bado liko mtandaoni na unaweza kushiriki kupitia wavuti www.un75.online na liko katika lugha 64 ikiwemo Kiswahili.
Punde basi ni mashinani. Leo tutasikia sehemu ya mikakati ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania baada ya kutimiza miaka 75 sambamba na Umoja wa Mataifa. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa na makala zaidi kwa kina. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Dodoso la kuhusu matumaini na hofu kuhusu Umoja wa Mataifa likiwa limeshajibiwa na baadhi ya watu, wengine wakionyesha kuwa chombo hicho kiko mbali zaidi na maisha yao ya kila siku. Hali ni tofauti kwa mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DR Congo au DRC, Wilson Katima, ambaye sasa anaishi kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali nchini Uganda. Katima amezungumza na mwandishi wetu wa Uganda John Kibego na kufunguka juu ya chombo hicho chenye wanachama 193 kinachotimiza miaka 75 mwaka huu.
Isingekuwa Umoja wa Mataifa kama sisi si wazima kwanza, kama tulikufa zamani huko, lakini walitusaidia sana kabisa.
Ni wakati gani zaidi unapokumbuka wakikusaidia?
Umoja wa Mataifa alinisaidia sana mwaka wa 2012 nilipokuwa nikikimbia vita toka mjini Goma kuja huku Kisoro, wakanisaidia, ndio ambao walinichukua pande za Bunagana wakanileta paka Nyakabande. Waliponichukua Bunagana paka Nyakabande, kwanza wakanipatia nafasi ya kuhifadhi, walinipatia chakula, wakanionyesha maji, nafasi ya kuchotea maji, walinipatia nafasi ya kulala, walinipatia hema, kitu tunaita hema, nilala, walinipatia blanketi, nafasi ya kulala, wakanichunga hapo Nyakabande wiki mzima. Kisha wiki mzima ndipo wakanichukua mpaka Kyangwali. Huko Kyangwali wao wenyewe wakanionyesha nafasi nitakaa, wakanipatia nafasi ya kulima.
Umoja wa Mataifa kweli umenifanyizia vitu vingi sana, hata vingine siwezi kuvitaja.
Bwana Katima amezungumzia pia suala la ukosefu wa usalama akitaja miji kama vile Beni na Bunia nchini DR Congo na kuwa na ombi lake maalumu.
Kuhusu usalama haijatosha, sababu askari wakingali wachache. Ningeomba waongezee askari wengine wawe wengi, halafu wakiongezea askari waongezee hata na wasichana, ili iwe gender balance, ili sisi sote tuwe na usaidizi mmoja.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwake mwakilishi msaidizi wa shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO Bwana Charles Tulai akieleza wazo alilopanga kulisukuma zaidi baada ya FAO na Umoja wa Mataifa kutimiza miaka 75.
Umoja wa Mataifa imefikia miaka 75 na FAO vile vile imefikia miaka 75, na tunaadhimisha FAO, tunaadhimisha miaka 75 tarehe 16 mwezi Oktoba. Ukiangalia hali ya utapiamlo ni eneo ambalo linachukua sehemu kubwa ya watoto ambao kabla ya miaka 5, lakini vile vile kuna akina mama wajawazito, unakuta kuna mama wanaonyonyesha, unakuta kuna vijana ambao wako kwenye sekondari ambao wana matatizo mbalimbali yanayotokana na lishe ambayo sio sahihi. Na kwa sasa hivi tunaanza kuhimiza watu waangalie sehemu ya chakula kama ni sehemu moja kubwa ambayo ya tukizingatia tunaweza kufikia kwenye malengo endelevu ya Agenda 2030.
Asante sana Charles Tulai kwa kudokeza sehemu ya mipango ya FAO kutumia chakula na lishe kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Nami ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia kuweza kufuatilia mjadala mkuu wa UNGA 75. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.